Picha haitoki. Msipigane tafadhali. Msipigane. Juma, Juma msipigane. Hamna picha yote.
Nyie msigombane. Haya. Haya, mshikeni Juma huyo. Yeye yuko karibu. Tunakuomba Mwijaku, tutakutuma ulifuatilie hili jambo, kwa sababu kama huyu mtu ameamua kuingia kwenye ibada ya Allah, basi aingie kabisa kwenye ibada ya Allah.
Mwacheni Kajala, hataki shobo na mtu. Kajala akanituma akasema hataki shobo na mtu yoyote. Mwacheni Kajala na maisha yake, tafadhalini sana. Mwacheni Kajala akanituma, toeni picha yake kwenye upuzi wenu. Hataki mazoea na mtu yoyote. Kajala hataki mazoea na mtu. Kasema kanituma, kuanzia leo msitumie picha yake popote pale.
Naam. Naam. Naam.
Hataki picha yake itumike vibaya. Kajala hataki ujinga wa mtu yoyote. Nikiwa kama mwakilishi wa Masanja Family, kasema hataki picha yake itumike vibaya.
Mimi nafikiri hili
Tunaenda kufungua mashtaka kwa kutumia picha yake.
swala umeliuliza ni muhimu sana na watu wanataka kujua hili, nitamwachia Mwijaku kwa sababu Mwijaku hilo analijua.
Wote mlohusika na hili tukio, Kajala kasema anafungua mashtaka kesho Jumatatu.
Kwani Juma, kosa liko wapi labda timu Konde Gang kuandaa kitu kama hichi?
Hilo Mwijaku analijua kabisa. Na ili uingie kwenye ndoa ya sheria lazima usilimu.
Ni timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake, timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake.
Yaani Mwijaku unalijua, tunataka huyu bibi huyu, sikiliza Mwijaku, huyu bibi akitaka kuingia kwenye mahusiano, amempenda huyu bwana, huyu kijana, basi yeye aingie tu kwenye Uislamu.
Kila mwanamke anasema vibaya. Kajala katukanwa sana, nadhani nyinyi waandishi habari wote mnakumbuka na mnajua, katukanwa, kasemwa vibaya. Kwa hiyo iwe marufuku.
Yaani hakuna kitu kingine.
Kasema hataki msamaha wa mtu yoyote.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Nimetumwa jamani, nimetumwa na nimelifikisha ujumbe.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Spika yongee imekata bwana, mnanikata simu.
Na Mwijaku yupo fundi huyo.
Umetumwa wewe, umetumwa kama nani Mwijaku?
Bwana, hili swala tumekuachia Mwijaku.
Kama wekoma na Mwijaku.
Hii ndoa.
Umetumwa kama nani?
Bwana, hii ndoa hii ili tuweze kukamilika.
Mimi ni msemaji wa Masanja Family.
Wewe masharti ya ndoa Mwijaku unajua.
Hataki jina lake lihusishwe wala picha yake ihusishwe na mtu yoyote kwenye jambo lolote.
Na ndio maana mimi nimekuja ili nikusisitizie hili, kwa sababu unaporejea kwa Mola wako basi urejee ukiwa umekamilika.
Juma, tunaomba ushuke, ujumbe umfikie Mwijaku pale ambaye anahamasisha kwamba hapana, Mwijaku asikii kule.
Hata hapa ujumbe unamfikia,
Mimi
anasikia.
Au unaogopa?
Au unamuogopa?
Yeah.
Unaogopa nini?
Shuka chini Juma.
Shuka shehe.
Shuka chini.
Mwijaku.
Umesema? Tunaomba kusikia. Juma umesema?
Rudia tena Juma maneno yako.
Rudia Juma.
Kajala hataki.
Amesema
Hamtaki nani?
Mwacheni Kajala.
Hataki nini?
Hataki picha yake ihusike kwenye mpumbavu wa aina yote.
Hamtaki nani? Kajala hamtaki nani? Hamtaki nani?
Kajala hamtaki mtu yoyote. Yaani hiyo nishaelewa.
Naam.
Sio mpaka nimtaje mtu jina.
Kwa nini?
Kajala hataki. Hii Tanzania huru bwana.
Utaamini vipi kama Kajala amekutuma wewe kuja kumsemea?
Sio lazima. Huu ni udhalilishaji.
amekutuma.
Endeleeni kuwadhalilisha wengine. Kajala hataki.
Yeye bwana Rajabu afanye tu ni kumplizi dada huyu.
Hataki. Hataki.
Kumplizi sana huyu dada huyu.
Juma, kuna shehe pale.
Yule naye shehe mkuu anakaa anaongea mambo ya kijinga, kuna mambo ya maana yanaendelea.
Na sisi tunamwombea Allah aingie kwenye ili mahusiano yao ya ndoa yawe ndoa ambayo inakubalika kisheria.
Mjumbe wa hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Mimi nimefurahi sana leo.
Nikiwa kama mjumbe wa Kajala Masanja, hatutaki. Kasema anaenda kufungua mashtaka kesho.
Hiyo imeisha. Mimi nikushukuru.
Wisa zungumza
Kwa hiyo
Anaenda kushtaki nini?
kitu Wisa.
kwenye
Picha yake imetumika vibaya, jina
Mimi ni mjumbe jamani.
tunakuwa na dirisha ndogo ndogo ambayo tuko
lake linatumika vibaya, hataki.
Lakini mbona tunasikia kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana?
nalo, kwa hiyo nilipita neno vile tuko nalo hapa
Hawezi na haitokuja
Kwa hiyo ni
Na
kutokea kwa sababu ana mahusiano yake serious sasa hivi.
watu ambao wanataka watu waendelee kuzini.
Ana tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa Tanzania.
Sisi tunataka tumwombee Bwana Rajabu, kama una nia basi lazima
Mnataka mumharibie ugali?
Hapa anaenda kumshtaki nani sasa?
uhakikishe kuwa unabadili dini.
Harmonize
Aliyeweka picha yake pale,
Sasa katika kubadili dini, sisi na maamuzi upande wa
ni nani sasa?
tafuteni aliyeweka picha yake.
kiume tulimwambia lazima tumuombe abadili dini aweze kuongea.
Nipo hapa kwa ajili ya ile picha ya Kajala tu.
Au
Aliyetumia picha ya Kajala ndio tutadili naye.
lolote.
Yeye kwa
Kajala akasema hataki mazoea na mtu yoyote.
Naam, huyu bwana anasema katika hili, wamemwambia huyu bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea hii ndoa.
Kanituma kama msemaji wa familia. Mimi naitwa Lokole. Yaani fikisheni salamu kwa wote ambao wamehusika na hiki kitu.
Tutaamini vipi kama Kajala akakuagiza wewe?
Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana, yule bibie aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifungwa basi ile ndoa Allah aikubali.
Mimi ndio nishakwambia. Mpaka nafanya hivi ninamaanisha Kajala yupo na mahusiano yake mapya na hajarudiana na mtu yoyote. Hajarudiana na mtu yoyote na ana mahusiano yake na karibia anaenda kufunga ndoa na mtu wake ambaye kila siku anampeleka China.
Anauliza hapa, huyu shekhe ndo anakuuliza swali lolote. Kiukweli mimi sina swali, kikubwa ni kushukuru.
Mbona ikitokea wamerudiana?
Mimi na huyu bwana ni watu ambao tunamshauri kwamba yule bwana aingie kwenye ndoa, na mimi
Haiwezi wewe mwandishi wa habari, haiwezi.
Juma umesema Kajala yuko kwenye mahusiano, ila juzi alisema yuko single na hana mahusiano na mtu yoyote.
niahidi akishaingia kwenye ndoa tu na mimi nafuata ndoa yake.
Ile single niliandika mimi kwa sababu nilinyimwa hela.
Wewe mwenyewe huwezi kuingia.
Ndio nilichukua simu yake nikaandika, lakini yupo kwenye mahusiano yake serious kabisa.
Utaingia, unaweza kuchelewa, unaweza kuingia kwenye ndoa wengine wakapata.
labda ungeweza kumwambia Harmonize mpenzi wake kwamba ni nani?
Kwa hiyo
Ili asiendelee kuhangaika kumuomba msamaha.
Wasani mpenzi wake ni mfanyabiashara, huwezi kumpesha ni mtu jina yake, mtu sio wa mitandao. Unajua kuna watu wengine washazoea kuzalilisha wanawake. Waendelee kuwachukua wa majoisi wowowo, wawachezee makalio yao, wawazalilishe. Kajala jamani, nyie mlikuwa mashahidi. Kajala aliachwa, alitukanwa sana mpaka nyimbo akaimbwa. Kwa nini mnakuwa wanafiki waandishi wa habari? Leo mnakuja kumwomba msamaha wa kazi gani? Mwacheni na maisha yake.
Sisi hatumuombi msamaha, ni timu Konde Gang.
Sio mara ya kwanza Kajala amekuwa anagombana na Harmonize na kurudiana. Watu wamuamini.
Mara moja tu, na ilikuwa bahati mbaya.
Walirudiana lakini
Haitokuja kutokea kamwe.
Juma utaumbuka.
Haitokuja, wallahi mama yangu nikamfufue.
Juma, mbona anasema Kajala ameshafika bei? Kama mara kwanza alikubali lenti mbili, sasa amefika bei amekubali nyumba.
Watu wewe Kajala ana nyumba yake bwana, anajenga. Sio paka kitu tuseme.
Mimi
Gorofa
Gorofa liko wapi? Yeye mwenyewe amtengenezee Kajala, yeye ana gorofa.
nikuahidi Mwijaku, hili Mwijaku Mwenyezi Mungu atakulipa,
Yeye analo hiyo gorofa.
kwa sasa hizi kibunda
kwa sababu
Kwa hiyo ifike kipindi
Tusogee
vijana
tuheshimu majina ya watu.
wengi ili jambo wameliweka mbele, hawataki kumwogopa Allah.
Juma, tusogee huku mbele, tusogee huku mbele. Tusogee mbele huku, aweze kuona ujumbe Mwijaku vizuri. Jamani, pisheni,
Kwa hiyo hili jambo mmelifanya hapa
Pita pita
pisheni, pisheni.
na hivi vyombo vya habari, haya maneno vitakavyoyapeleka, basi vijana wengi wataacha, kwa sababu wamekusikia wewe, wamenisikia mimi, na haya tuliyoyasema hapa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na ujumbe umefikia.
Na leo nimefurahi kupata waandishi wa habari wengi sana.
Toeni picha ya Kajala. Shehe, toa picha ya Kajala. Ostazi, toa picha ya Kajala. Wewe ni ostazi mkubwa, unafanyaje mambo ya kitoto baba yangu? Huo ni utoto baba yangu. Nimeagizwa na mwenyewe.
Mwenyewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai aje aniguse.
Wewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai aje aniguse. Mimi ni mjumbe.
Onyesha alichokuagiza.
Mimi ni mjumbe.
Yaani onyesha ushahidi kama kakuagiza.
Mimi ni mjumbe nimetumwa.
Onyesha ushahidi kama kakuagiza. Onyesha ushahidi.
Samani nini? Nitulie nini wewe?
Nenda na bango kule.
Nitulie nini?
Nenda na bango kule.
Haya, waandishi wa habari, waandishi wa habari,
Tunaendelea. Hivi ostazi kweli?
waandishi wa habari,
Mwijaku, hii ni sawa?
Mimi
Unajua tunaongea.
waandishi wa habari,
Tuna vijana wa haramu wengi wanaopambana na zinaa wengi. Kwa wale vijana. Msipigane bwana. Juma. Juma msipigane bwana, msipigane. Juma msipigane bwana.
Picha itoke.
Msipigane tafadhali. Msipigane. Juma msipigane.
Hamna picha yote.
Juma.
Hamna picha yote.
nyie msigombane. Haya, mshikeni Juma huyo.
Stani. Acha stani, acha. Kausha bwana. Stani. Juma, ufanye hivyo stani, acha bwana ufanye hivyo. Acha acha. Mwa Juma stani acha. Juma ingia kwenye.
Habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari, mwekeni Juma huko.
Juma, kwa nini umekuja? Juma, hapana. Ngoja. Juma, unajua nimetumia shilingi ngapi? Juma, nimetumia milioni 30. Milioni 30 kuandaa. Nimeshaongea na namwambia mwanasheria. Naongea na mwanasheria muda si mrefu. Tena ngoja niongelee hapa.
Mwijaku.
Hawa vijana Sheikh, tunaishi katika mtihani.
Bongo Trendy TV.